Kama mnavyofahamu, ndani ya chama chetu kanuni zinaelekeza kwamba kuwa mshindi kwenye kura za maoni si mwisho wa mchakato. Mchakato unakwisha pale ambapo uteuzi wa mwisho unafanyika. Kwa neema ya Mungu, chini ya kamati kuu ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, ilimpendeza Mungu na hata ikaniwezesha mimi kuteuliwa kuwa mgombea wa jimbo la Nyamagana kwenye nafasi ya ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi na hata kwenye jamii. Sasa kama ulivyosema mwandishi, mimi niseme jambo moja tu ambalo naweza nikaahidi wana Nyamagana. Mimi nimezaliwa Nyamagana, ninaijua Nyamagana. Kazi yangu ambayo naenda kuifanya imerahisishwa sana. Umeuliza kuhusu kipaumbele, nikuhakikishie Mheshimiwa Rais karibia amefanya kazi zote za msingi. Idara zote, sekta zote, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Mnafahamu kwenye sekta ya maji Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Awamu ya sita imetutendea haki wana Nyamagana. Lakini kwenye sekta ya elimu hakuna Mtanzania asiyefahamu nini ambacho ndani ya jimbo la Nyamagana kimefanyiwa kazi. Lakini kwenye miundombinu pamoja na sekta nyingine zote, kazi kubwa na fedha nyingi sana zimeletwa chini ya awamu ya sita. Niwahakikishie tu wana Nyamagana kwamba hata tunavoenda sasa kwenda kuanza hiki kishindo cha kampeni, kazi yangu itakuwa ni nyepesi sana, kwa sababu kupitia kazi nzuri zilizofanywa na awamu ya sita chini ya mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ndizo ambazo sisi tunaweza kuzitumia kuombea kula kwa Watanzania ambao tutawaahidi yale mapungufu yaliyopo tutaenda kuyakamilisha, na kazi nzuri sana kwa Nyamagana itafanyika na watajionea kwa macho. Lakini sambamba na hilo niseme, mimi nimekuwa mteule ndani ya chama. Kwenye mchakato tulikuwa watu wengi sana. Wana CCM yawezekana walikuwa na watu wao wanaowapenda nikiwemo mimi. Wakati huu ni wa kuungana. Kazi ninayoenda kuifanya ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Nitumie rai hii kuwaomba sana Watanzania wote wanaoishi Nyamagana, wana CCM na wasiokuwa wana CCM, wakanipe ushirikiano wa dhati moja kwenye mchakato wa kampeni. Lakini ifikapo Oktoba 29 tunapokwenda kufanya uchaguzi mkuu, basi wakakipigie kula Chama cha Mapinduzi kutengeneza mafiga matatu yatakayoenda kutengeneza serikali imara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niwaombe tu Watanzania wana CCM wote tuungane ili kazi iwe nyepesi na tukafanye yale ambayo tunapaswa kuyafanya ndani ya jimbo letu la Nyamagana.
Lakini pale mgombea wa Chama cha Mapinduzi anapoteuliwa kwamba katika hawa 20 ameteuliwa mmoja, huu ni utamaduni wa wana CCM wote, ni kwamba tunavunja makundi, tunakwenda kupambana na yule mgombea aliyeteuliwa na chama. Na ndio maana mtakumbuka, napenda kumnukuu mgombea mwenza ambaye ni katibu mkuu mstaafu Dr. Emmanuel Nchimbi alisema makundi ndani ya utaratibu ndani ya chama ni ya kawaida wakati wa kampeni za ndani, lakini tunapokuwa tumekubaliana ndani ya chama kupitia vikao vya uteuzi kwamba sasa tunakwenda na mgombea A, wanachama wote natakiwa tumuunge mkono. Kwa hiyo mimi pia natoa rai hii, na tumeshakutana na wanachama katika maeneo yote, wagombea na ambao hawajagombea, wanachama ambao walikuwa wanampenda mgombea A na wanachama ambao walikuwa hawampendi mgombea A, lakini walioshinda na ambao hawajashindwa, na kazi hiyo itaendelea ndani ya chama kuhakikisha kwamba tunawaweka pamoja. Na huu ni utamaduni ndani ya chama wa kawaida kwamba anapoteuliwa mmoja, basi sisi wote bila kuangalia tulikuwa tunamsupport nani, tulikuwa tunamuunga mkono nani, tunaungana kwa pamoja kwenda kumuunga mkono. Na kwa hivyo basi katika kata zetu zote 18 wale walioteuliwa na chama hao ndio wagombea halali wa CCM, na wana CCM wote na wanachama tutaenda kumuunga mkono. Na hata huyu ndugu yangu Nzilanyingi naye ameteuliwa na chama. Kwa hiyo vyovyote vile alikuwa na wagombea wenzake wote, na mimi niwapongeze kwa dhati wagombea wote 7 ambao chama kiliwarudisha, akiwemo mbunge wetu mstaafu Stanislaus Mabula. Nyinyi ni waandishi wa habari, ni kwamba kweli aliongoza kura za maoni, lakini vikao vya chama vimemrudisha nani? Ndugu John Nzilanyingi Francisco. Kwa hiyo na yeye mwenyewe amekiri kwamba anakubaliana na uamuzi wa Chama cha Mapinduzi na atamuunga mkono ndugu Nzilanyingi John Francisco.
Ndugu waandishi, tangu tumeanza zoezi hili tarehe 14 Agosti hadi leo tarehe 26 kwa jimbo la Nyamagana, vyama ambavyo vimejitokeza kuchukua fomu ni vyama 17.